Vilio vimeendelea kupamba moto kwa mvua zinazoendelea kunyesha kwa kipindi hiki cha siku mbili katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Morogoro, zilizoendelea kuleta athari katika maeneo mengi ya manispaa ya Morogoro hata nje ya manispaa. Kwa mtaa wa Kilimahewa kata ya Mafisa kumeripotiwa kifo cha mwanamke mmoja ambaye amekutwa mazingira ya karibu na mto uliopo maeneo hayo. Lakini pia mvua zimeleta athari kubwa sana kwa wakazi wa maeneo ya mtaa huo wa Kilimahewa.
Kimsingi ni kwamba mvua za jana zilikuwa zimeleta sintofahamu, ambapo maji yamejaa sana kwa kiwango cha hali ya juu, na ukiangalia mazingira yanavyoendelea yamekuwa mazingira ambayo sasa hata ibada ni changamoto. Hata hivyo, tuna mkakati wa kutafuta mashine ili tuweze kuvuta maji ili kuwezesha ibada kuweza kuendelea. Unaona, kinachosumbua hapa ni miundombinu. Maji yanatoka karibu nyumba tano na barabarani, yanakuja yanaenea eneo la kanisa, yanakuwa yakifika hapa hayana pa kwenda.
Kwa jina naitwa Omari Rajabu Bogwa, mkazi wa mtaa wa Kilimahewa, kata ya Mafisa.
Kwa mvua ambazo zimeendelea kunyesha kwa siku mbili hizi, imeleta athari gani kwa maeneo haya?
Athari kwa kweli kubwa sana, athari kubwa sana. Watu wamepoteza vyombo vyao, maji yameingia ndani, magodoro yameloa, yani athari ni kubwa sana.
Na unadhani labda sababu ni nini ya mpaka hali imekuwa kwa kiasi hicho?
Sababu inaona miundombinu. Miundombinu kwa sababu maji kwa mfano kama mtaa huu maji yalikuwa yanapita barabarani. Yaani mitaro ya pembeni ya barabara hakuna. Kwa hiyo maji yakawa yanapita barabarani, yanatoka barabarani yanaingia kwenye makazi ya watu. Kwa maana kungekuwa na mitaro, ile mitaro ingechukua maji ingepeleka mtoni huko. Kwa hiyo tatizo kubwa ambalo niliona mimi hapa ni mitaro hamna. Kwa mfano mimi kwangu hapa maji yameingia. Kisa nini? Maji yalikuwa yamejaa hapa yameingia ndani. Kwa hiyo tatizo mitaro, kungekuwa na mitaro ingepeleka maji mtoni huko kidogo, kungekuwa kuna unafuu fulani.
Wito wako kwa serikali ni?
Wito wangu bwana, watengeneze miundombinu. Kwa mfano kama mitaro hapa mtaani kwetu watuwekee mitaro. Kwa mfano huko ungeweka mtaro na kule ungeweka mtaro, tusingepata athari kubwa.
Mimi naitwa Bwana Charlie.
Subiri kuja ile.
Mimi naitwa Bwana Salum Kunambi John. Ni mkazi wa mtaa huu wa Kilimahewa. Lakini sasa athari iliyotokea hapa ni kwa ajili ya mvua jana imekuwa kubwa mno, na barabara yenyewe kama unavyoona mtaa wetu, barabara hii ni barabara ya zamani ya Dodoma. Sasa kwa hiyo mitaro yote imekufa, hakuna mtaro ambao unapitisha maji kwenda moja kwa moja mtoni. Kwa hiyo hapa ilipo hatari ni kwamba barabara ya zamani na mitaro ya maji ya mvua sio rafiki. Kwa hiyo sasa matokeo yake ni maji yote ya mvua yanaingia, yakipita barabarani yanaingia kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo hapa naona serikali iangalie upya tena barabara hii ya zamani kwa marekebisho zaidi ya mitaro ya maji ya mvua.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Morogoro mjini ametoa pole kwa watu wote waliopatwa na athari mbalimbali kwa sababu ya mvua hizi zilizoendelea hapa karibuni.
Lakini nitoe msisitizo au nitoe tahadhari, ndugu wananchi, mvua hizi bado zinaendelea na watabiri wetu, mamlaka ya hali ya hewa ilitabiri, mnakumbuka kwamba kutakuwa kuna mvua nyingi za El Nino, wakasema mvua za El Nino zitakuwepo, ndio hizi sasa. Sasa ni wasihi sana, maji yalivyokuwa yamejaa, ambapo mnaona mkondo umeenda, saa hizi wote tumeshaona, tumeshajua kwamba mimi niko katika eneo la hatari. Niwaombe sana wananchi wangu, tujitahidi kwa sasa tuondoke kwenye yale maeneo hatarishi. Ona tumepoteza kijana kabisa hapa, ndugu.